Naam, mtazamaji wa Sanga Media TZ, karibu tena katika kipindi chako cha michezo kinachokwenda kwa jina la Fair Play. Jana tulikuwepo hapa, tulijaribu kujadili mchezo wa leo ambao ulikuwa ni wa Singida Big Stars dhidi ya Simba Sport Club, lakini pia tukapita katika sajili mbalimbali ambazo zinafanyika ndani ya nchi ya Tanzania na barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Lakini leo sasa tupo sasa kwa ajili ya kujadili michezo miwili, hususan mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Singida Big Star ambao umetamatika baada ya Singida kupata magoli matatu na Simba Sport Club akiambulia goli moja. Lakini pia tutaenda kuangazia sasa kwa uchache sana, nitampa fursa mchambuzi wangu Bwana Karibu Mkali aende sasa akajaribu kutoa tathmini yake hususan kuelekea katika mechi itakayopigwa mida ya saa 4 usiku hii leo ambao ni fainali ya UEFA Champions League ambayo ni inamkutanisha dhidi ya PSG na Inter Milan. Lakini tuende moja kwa moja sasa nimkaribishe Bwana Mkali kwa ajili sasa kwenda sasa kutupa, kwa sababu naamini leo kaangalia mchezo dakika 90 kuona wapi Simba alizidiwa na wapi Singida Big Star aliweza kuwa bora na kuweza kumdhibiti Simba Sport Club na kuweza kuambulia kipigo au bakola ya goli 3-1. Bwana Mkali, karibu sana.
Naam. Asante sana ndugu yangu.
Tunaomba tuambie nini kilichoenda kutokea leo sasa pale, kwa sababu nilisikia ile mechi kama ilipelekwa Arusha kama sikosei. Nini kilichotokea pale hadi Simba Sport ameweza kupata bakola tatu hizo na akiambulia goli lake tu moja? Lakini je, nataka uambie watazamaji wa Sanga Media wapi Simba Sport Club alikuwa yuko bora au wapi Simba Sport alikuwa yuko wiki na wapi Singida Big Star alikuwa bora hadi akaweza kupata matokeo kwa Simba Sport Club.
Singida Black Stars kwa ujumla maeneo yote walikuwa vizuri, walikuwa bora na ndio maana wameshinda magoli na pia wameruhusu goli chache tofauti na Simba. Kilichotokea mechi kwamba Simba ni wachezaji ambao wametumika mechi nyingi sana.
Okay.
Tunakuja kuangalia kalenda yake ya mwezi wa tano. Katika mwezi wa tano Simba akacheza mechi saba mpaka kufikia hii ya leo.
Okay.
Sasa katika hizo mechi saba wachezaji ni wale wale. Kwa wachezaji wanakuwa wanachoka katika hizo saba kuna mbili za fainali. Na nguvu nyingi, energy nyingi atumia sana katika ile kombe la shirikisho. Kwa hiyo nao Singida hawakuwa makini, wangewafunga zaidi ya.
Okay. Kwa hiyo kuna kwamba Singida hakuwa makini. Angekuwa makini alikuwa na uwezo wa kuscore goli zaidi ya hizo.
Angewafunga zaidi ya.
Okay. Lakini hapo hapo nimenoti kitu hapo Bwana Mkali umesema kwamba ni kwamba ratiba ilikuwa ni finyu kwa Simba Sport Club. Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba ni ndani ya wiki moja Simba Sport tukikalculate kwa haraka haraka akacheza michezo mitatu. Lakini huoni kama labda sisi kama waandishi tunajaribu labda kuifavor Simba Sport Club kwa sababu labda hajapata matokeo?
Hapana, sio kama tunaifavor Simba Sport Club. Na vitu kucheza back to back kila baada ya siku mbili sio kama Simba ndo amepanga. Ni bodi ya ligi imekaa na viporo vinaonekana vinakuwa vingi. Kwa hiyo Simba akapewa acheze kila baada ya siku mbili, anapumzika siku ya kwanza, siku ya pili anaingia tena mzigoni. Kwa hiyo Simba leo kafunga kutokana na wachezaji wake. Takriban asilimia 95 ya wachezaji wake wote kawatumia katika mashindano yote. Kwa wachezaji nao wapo wiki.
Okay.
Kama unavyoona hata Musa Kamara naye jambo si jambo kaumia, maana katumika michezo mingi sana. Ndio mchezaji ambaye amecheza dakika nyingi pale Simba Sport Club katika msimu huu.
Okay. Na kama sijafunika sasa hiyo mada Bwana Mkali, ilisadikika ndani ya siku mbili hizi tangia Simba Sport ilipotoka kucheza katika ligi kuu Tanzania bara pamoja na Singida hao waliocheza nao leo, kuna baadhi ya minong'ono na maneno mengi ambayo yalizuka kuonekana kwamba Simba Sport Club na refa ambaye alichezesha ule mchezo alifanyia favor Simba hadi kapata matokeo. Na miongoni mwa msemaji wa Singida Big Star alinukuliwa akizungumza na baadhi ya vyombo vya habari kwamba wanaandika barua na TFF kwa maana kwamba amedhulumiwa, lakini ile mechi itakiwa washinde. Kwa hiyo unahisi kwamba labda kwa mwenendo huo ambao hadi leo hiyo wameweza kupata tena matokeo, huenda kweli mechi iliyopita ni kweli kuna namna fulani hivi walifanyiwa dhuluma na referee?
Kwenye jambo lolote linamfika mtu la ubaya, waga jambo halinaga sababu.
Okay.
Sababu yao anaona mwamuzi labda ndo kazingua. Na ileo hata Simba pia angeshinda. Lawama kwa waamuzi, kwa sababu hivi vilabu vidogo huwa vinaona kwamba hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga huwa ndo vinabebwa sana na waamuzi. Hapana. Siku ile hawakuwa makini, hawakujiandaa vizuri, ndio maana wamepoteza mchezo. Leo mbona hawajaongea chochote kuhusu la mwamuzi?
Okay. Na mtazamaji wa Sanga Media TZ, kaa hapo hapo usiondoke, lakini kikubwa takiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata feedback mbalimbali, nikiwa na maana kwamba chochote ambacho tulikuwa tunakifanya mimi na Bwana Mkali au mimi na mdogo wangu Patrick JR au Patrick Luma, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tukitoka kwenda sehemu mbalimbali, lakini ukisubscribe faida yake kuu ni kwamba chochote ambacho tunakifanya kama vijana wako unakuwa moja kwa moja kinakufikia katika kiganjani mwako. Bwana Mkali, twende sasa tukaangazie mchezo ambao utakaopigwa siku ya leo Mida ya saa 4 ya usiku ambayo ni fainali sasa inamkutanisha, umesema hapo awali ni Inter Milan kama sikosei, dhidi ya PSG.
Naam. Ndio.
Hebu jaribu sasa kuwapitisha watazamaji wa Sanga Media, nini mtazamo wako wewe kama mchambuzi, mtu uliobobea hususan katika mambo ya kimichezo. Hii mechi unaiona ni mechi aina gani? Unahisi labda PSG anaweza labda akachukua au PSG naye akambulia za uso kama Simba Sport Club?
Paris Saint-Germain kwa kutazama kwa kikosi alichokuwa nacho wachezaji bado vijana wa Faransa.
Wafaransa hao.
Mechi itakuwa nzuri na PSG anaweza kulibeba ile taji la Ulaya kwa sababu Inter Milan ni timu ambayo ina malegend wengi, yani wazee wengi akina Dimarco, akina Lautaro Martinez, ndo umri ndo huo unaenda kusogea mwishoni mwishoni.
Okay. Watoto wa mjini wanasema age go.
Age go. Lakini ukicheki huku upande wa PSG kuna vijana akina Ousmane Dembele, akina Barcola, akina Barcola wapo vizuri, akina Vitinha.
Sasa kucheza Barcelona huyo. Okay.
Kwa hiyo PSG anaweza kupata ushindi mzuri tu
Kwa hiyo unahisi PSG anaweza akapata ushindi mzuri.
kabisa.
Na mtazamaji wa Sanga Media, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mchambuzi wangu anayekwenda kwa jina la Karimu Mkali. Yeye kwa maono yake na utaalamu wake, kwa namna anavyoweza kudadavua mambo ya kimichezo, anadai kwamba siku ya leo PSG, watoto wa Kifaransa wanaenda kutwaa ili taji la UEFA Champions League. Hivyo basi tutakutana tena kesho hapa hapa kuweza kujua je, utabiri wake au namna alivyoona vikosi vyote viwili, ni kweli PSG anaweza kwenda kuchukua taji hilo. Naam, kwa saizi bwana Mkali, kama ukiangalia katika saa zetu za mkononi, mida hii ni kama mida saa 2 ya usiku. Acha sasa nikuruhusu bwana Mkali ili sasa uende ukajiandae kwa ajili ya kwenda kuangalia hiyo mechi ili kesho tukikutana hapa tuweze kuona je, utabiri wako umeenda vile ulivyokuwa umezungumza au umeenda ndivyo sivyo, bwana Mkali.
Ndio. Sivyo. Asante sana ndugu yangu.
Naam, unachota cha kuaga mashabiki kabla sasa hatujamaliza ngwe hii.
Ingwe hii kabla tujamaliza kipindi chetu ni kutoa shukrani za dhati tu kwa mashabiki wetu wa Sanga Media TZ, kwa sababu wao ndio wanatufanya tunajitahidi kuandaa chakula kizuri.
Na mapokeo yao ni makubwa kweli.
Mapokeo ni makubwa sana na wanatusapoti kuanzia mtaani mpaka huko mtandaoni tunaporusha clip zetu hizi na maudhui yetu kwa ujumla huwa yamepokeleka vizuri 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 sana.
Naam. Okay. Na maudhui yetu.
Kwa hiyo tunawashukuru sana Tanzania kwa kutupa support sana.
Na
Mungu atawabariki, sisi wenyewe hatuna cha kuwalipa.
okay.
Na niwaahidi tu hii ni Sanga Media TZ. Kuna mengi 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 sana yanayokuja mbele, na siku zote sisi ni watu wa kubuni mambo na tutazidi kufanya ubunifu, na endapo tunapoona labda tunateleza, ndugu zetu unadondosha comment hapo chini, sisi tunasoma zenu tutapitia.
Okay. Wasisite kutuambia. Na comment zako ni nyingi, nadhani hujapata tu muda kuzipitia kwa sababu kuna baadhi ya klipu zako ambazo zingine ulizifanya, lakini nimeona comment nyingi sana katika akaunti yetu, mtu ambaye anasimamia katika media yetu hususan katika kitengo cha comment hizo, mara nyingi amekuwa akinipigia mara kwa mara kwa baadaye, bwana, ni namna gani klipu za bwana Mkali pia zimepokelewa kwa ukubwa. Hiyo ni hebu kwa uchache sasa kabla tujamaliza hii ingwe. Ni namna gani unajaribu sasa kuonyesha Watanzania, kwa sababu waliokuwa wengi wanaokufuatia wanaamini kwamba wewe ni mchambuzi au ni mwandishi wa habari, lakini ghafla majuzi wameona tena umekuja na kitu kingine cha kitofauti. Je, unalipi hasa sasa kuambia Watanzania, hususan klipu yako imepokelewa na watu wengi, lakini sio kupokelewa tu, ni klipu ambayo imeongoza pia kupokea comment nyingi sana kwa watazamaji wa Sanga Media. Unahisi kitu ulichokifanya ni bora zaidi kuliko wale wengine, au labda ni namna tu ni mapenzi ya Watanzania ambao wamekuwa wakitupokea kwa mikono miwili hususan katika content mbalimbali ambazo tunaziandaa?
Naam, asante sana kwa kuniuliza swali hilo. Unajua sisi vijana ni umri huu ndo umri wa kutafuta.
Okay.
Kuna kipindi tutafika tutautamani umri huu. Yalikuwa kama unavyosema kuna kwa age go.
Okay.
Kwa sisi kama vijana ni vyema sana kupenda sana kujaribu mambo.
Okay. Maana huu ni muda sahihi wa kuexpose kile ulichokuwa nacho.
Ili mradi tu isipokuwa tu kufanya jambo la kuvunja sheria za nchi.
Okay.
Lolote unaona silipo sahihi unafanya. Na mimi kweli nikasema, mbona mimi kwenye kitu fulani nina idea nacho, ngoja nikifanye sikusema najaribu kufanya, nikasema ngoja nifanye.
Ngoja nifanye uone mapokeo jinsi yatakavyokuwa.
Maana ukisema unajaribu unapo unakuwa kama hujiamini, nikasema nifanye.
Okay.
Namshukuru Mungu alhamdulillah, kile kitu kimepokelewa vizuri. Hata mimi mwenyewe pia
Kinakutia moyo uweze kuleta vitu vingine tena zaidi na zaidi.
kinanitia moyo kuleta vitu vingine. Na wale wapenzi wangu wa kwenye kipindi cha michezo, so ni kwa sababu labda tumetoa kile clip ndo kasema Ndio nimekuja katika upande ule hapana.
Labda tutamkosa tena upande huu.
Yani mimi ni kama ubwabwa. Niko sehemu tatu, niko kwenye matando, nipo bobo mwenyewe, nipo na ukoko. Kwa sehemu zote nacheza mimi.
Ah, okay. Na mtazamaji wa Sanga Media TZ, huyu anakwenda kwa jina la Karimu Mkali. Nadhani wengi mlituma komenti zenu. Ni kijana ambaye ana vitu vingi sana katika kichwa chake, lakini kama Sanga Media imejaribu kutoa fursa, kujaribu kumpa nafasi ya kuexpose kile alichokuwa nacho, kiachana na uchambuzi, ameweza kutengeneza klipu zake baadhi nyingi tu ziko stock, lakini tutaanza kuzitoa kulingana na utaratibu wa kiofisi, kulingana na ratiba ambayo atakaopewa, atazidi kuwaletea vitu vingi sana vizuri mno. Lakini kikubwa ni kwamba tunaomba wewe kama mtazamaji usahau kusubscribe channel yetu, lakini pia uendelee kutufuatilia na kujua nini tunachokifanya vijana wako ambao ni watafutaji. Tumeamua kutafuta kuona kama mtandao ni namna pia platform ambayo tunaweza tukapeleka mawazo yetu, tushare na Watanzania, tushare na watu zetu wa karibu ambao wanatuzunguka. Hivyo basi hatutaki tukuchoshe, na mimi nataka nimruhusu Bwana Mkali aende sasa kujiandaa kwa ajili ya kwenda kufuatilia game ya UEFA Champions League ambayo inaenda kupigwa leo hii, ambayo inapigwa ni usiku wa leo saa 4 kwa majira ya Afrika Mashariki, ambayo itakuwa ni PSG dhidi ya
Yes, Inter Milano.
Okay. Asanteni sana watazamaji wetu wote, tunawatakia usiku mwema. Tukutane kesho tena hapa hapa studio kwa ajili ya kupa feedback na tuone je, Bwana Mkali utabiri wake ulienda kama alivyosema. Chao.